Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne ya tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2024, juma la 15 la mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 9, na somo la Injili linatoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 20 hadi 24. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu alianza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwa mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Karibuni sasa tusikilize tafakari. Wapendwa, leo tunakumbushwa juu ya wepesi wa moyo katika kupokea na kutendea kazi ujumbe wa Mungu. Je, tunakuwa wasikilizaji na wakati mwingine kubeza ujumbe wa Mungu? Wapendwa katika Kristo, ili tuweze kutafakari somo letu la Injili, ni lazima tutazame nini kilimpelekea Yesu kuikemea miji ambayo ndani yake alifanya miujiza ila hawakuamini. Tunaposoma sura ya 11 aya ya 2 ya Injili hii ya Mathayo, Yohane akimuuliza Yesu kwa wanafunzi wake kama ndiye Masia au wamgojee mwingine. Yesu anajibu, ingawaje sio moja kwa moja swali hilo, akisema, mwambieni Yohane, vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wafu wanafufuliwa, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, na maskini wanahubiriwa habari njema. Kwa undani kabisa, Yesu anataka kutufundisha kwamba matendo yetu yanatutambulisha na kwamba hayo matendo na miujiza aliyotenda vilitosha kumtambulisha kuwa yeye ndiye Masia, na hivyo watu walipaswa kupokea ujumbe wake, yaani kutubu na kuiamini Injili. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15. Hii inaenda kinyume na matarajio hayo, kwani katika miji ambayo ilifanyika miujiza hii watu walikuwa na shingo ngumu na hawakutaka kutubu. Hii inapelekea Yesu kuikemea akisema, ole wako Bethsaida, kwa kuwa miujiza iliyofanyika kwako ingefanyika Tiro na Sidoni, wangetubu zamani kwa kuvaa magunia. Anaongezea akisema kuwa itakuwa rahisi Sodoma kustahimili adhabu yake kuliko miji hiyo iliyokuwa na shingo ngumu, mbali na miujiza kutendeka humo. Kwa ubatizo wetu Tumefanywa kuwa wana wa Mungu na wa kanisa. Hivyo tumefunuliwa kweli zote za Mungu. Ndiyo maana Kristo anasema anatuita rafiki kwa kuwa yote aliyoambiwa na Baba ametuarifu. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 15 aya ya 15. Kama Sidoni, Betsaida na Kapernaumu walivyofunuliwa kweli za Mungu, ndivyo hivyo nasi tumefunuliwa. Hivyo tunadaiwa maisha ya ushuhuda, maana tumepewa vingi, tutadaiwa vingi pia. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 47. Kristo anazidi kutufundisha kuwa sisi tuliofunuliwa kweli za Mungu, yaani mapenzi ya Mungu, tunapaswa kuziishi na tukishindwa tutahukumiwa zaidi. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 48. Mara kadhaa katika maisha yetu tunapata fursa ya kuhubiriwa habari njema. Je, baada ya kuhubiriwa tunachukua hatua gani? Sisi Wakristo wabatizwa tunaishije viapo vya ubatizo? Yaani kumkataa shetani na mambo yake yote. Au tunabeza kwa kujiona bado wadogo sana, tukifikiri tuna muda mbele wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Leo tungeweza kusema ole wako e Mkristo mbatizwa, uliyepata kupendelewa na Mungu ila bado ukaendelea na njia zisizompendeza Mungu. Itakuwa rahisi sana kwa ambaye hakupata fursa hii kustahimili adhabu yake kuliko wewe. Leo tunaalikwa kuifanya mioyo yetu kuwa miepesi na kuweza kumrudia Mungu mara tunaposikia ujumbe wake, kwanza katika mioyo yetu na pili tunapoelekezwa na watumishi wake. Mungu ametupendelea sana na hivyo anatamani tuakisi upendeleo huo kwa mwitikio chanya, yaani kuyafanya mapenzi yake na sio vinginevyo. Tunapata pia dokezo la kutubu, maana Yesu anasema kuwa Sodoma na Gomora, Tiro na Sidoni wangepata miujiza hiyo wangetubu. Kinachotufanya kushindwa kusikia sauti ya Mungu ni mazoea ya dhambi ambayo sasa yamekuwa sehemu ya maisha yetu. Lengo la Yesu ni kututaka tutubu na kuachana na njia mbaya. Kutubu sio tu kubadilika, bali ni kugeuka kabisa, kugeuka kifikra, kimtazamo ndani kabisa ya moyo na kimatendo, na kumrudia Mungu. Kwa kufanya hivi, tutasikia sauti ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Basi tuwe wepesi wa kuijongea sakramenti ya upatanisho ili tuweze kuimarisha uhusiano wetu na Mungu. Tusiogope, neema ya Mungu ipo kutusaidia na inatutosha. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Petro Sombai kutoka Jimbo Katoliki Mbulu, ninayesoma masomo ya taalimungu mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki Tabora.